Ni mgonjwa ABCD. Mnaelewa?
Mm.
Na bado mnakimbia na hakuwa ashamed of that, na mnakimbilia. Okaro akakimbia akaenda huko, wakaenda kwa lodging zinaitagwa motel huko, Motel 6, akaenda the same same baby mama, baada ya kudhalilisha bwana yake kidogo kidogo, mimba ndio ikazaliwa pa kidogo kidogo, Aluochi hey, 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 ga, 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 ga. Nyinyi ni kina nani wapita njia? Na Aluochi ameaddress vizuri, akawaambia wengine nyote ni others, sisi tulikuwepo na ndio tuko. Wewe mkijipeleka mdhalilishwe. Thank you, very important. Raha kwetu kweli kweli. Thank you. What makes you better than those women ambao amezaa na wao? That is the only question. That's why sio siani siwaonei huruma completely. Hata mwanikwe, muende kotini, mulambwe Kinesh, mulambwe Kisogo, mulambwe wapi. Me, hata I want more women. Biggie, do your thing, Biggie. Biggie kama Biggie Rwanda.
Ai, Muli.
Yes.
Anyway, wenye mnaenda huko shauri yenu.
Yes. I want to do your thing. Baba Eric, twende nalo. Mimi leo guys, vile nilisikia watu hata asubuhi tulikuwa na kunilisha sikulisha ndo kanipatia signal. Juu karibu nikiwacha ubani nilikuwa naenda kamjei. Tulikuwa kwa live ya Pesh. Pesh akituambia vile ataenda kushika mimba, afanye nini na nini. Unaelewa?
Yes, ni content yuko. Who is taking her serious?
Nasema tu kama ni content ile kwa wakati kwa anasema tena Siaro, mwisho mwisho tukaona imefika pale, akafika ilikuwa bado content. Ikiletwa hapo utakuja kutuambia ni content. Juu itakuja kuletwa. Si kiniambia Pesh ni sister yangu guys. Italetwa tu hapa hapa kwa mtandao na kutakuwa nothing. Ulikata ndege mwenyewe. Unaelewa? So sitaki ati upande moja hii ni content, hii sijui ni nini ni nini. All ni content, hata hiyo Magda ni content. Thank you. Oh yes.
Eh, Mungu Baba, shuke saidia watoto wako wanateseka kwa hii dunia.
Content ya nini?
Anyway,
Problem hapa Pesh upande hapa juu. Okay, Pesh sasa nikueleze. Unajua asubuhi nilikuwa najaribu nilikuwa nakimbia mbia. Sasa hapa hatushughuliki na wewe Pesh, ile kitu iko ni Biggie alinyonya Magda kinembe kwa choo.
Akiwa mlevi.
Swali le kidogo basi. Basi mweleze. Haya, chukua nini mweleze.
Simwambie, sinakusaidia.
Mweleze basi mweleze. Mweleze. Ameniuliza mimi, basi mweleze.
Okay, mjibu basi. Sikuwa na pay attention. Mjibu.
So Pesh, content hapa ilikuwa si content. Topic hapa ilikuwa Magda ameripoti Biggie anampeleka polisi kwa sababu alimunyonya kinembe. Sorry, I don't like that word. Alimnyonya sehemu zake za nyeti, yani kinesh. Hmm? Akiwa mlevi na akakuja akasema, of which naye Magda alikuja akatuambia alifurahi na ni kweli, unaelewa. Lakini leo hii amekuja anasema anapeleka Biggie wapi? Ndani. Ndio topic ilikuwa kwa hapa, unaelewa. Na alisikia raha, lakini yeye alikuwa ni mlevi, ametuambia hivyo Magda. Upande wa pili Biggie hakuongelea tena hiyo kitu, alisema tu nilinyonya nani kwa Damaris, kwa Bash, unaelewa. Hiyo ndio topic iko hapa Pesh. Sasa sijui kama vile alinyonya, we ulisikia hivyo venye Magda alisikia ama ulisikia kivyako wewe, hata weka tutabie.
Ai, Mungu wangu.